Ndio idadi kubwa zaidi ya maafisa wa polisi kusajiliwa kwa wakati mmoja, lakini zoezi hilo la Jumatatu linazidi kuzongwa na lalama za ufisadi na mapendeleo, wengi sasa wakishinikiza tume ya huduma za polisi kulirudia.
Mr. Umumu, and then
Pengine ni kutokana na hayo ambapo tume hiyo sasa kupitia kwa mwenyekiti Johnstone Kavuludi inawataka Wakenya wenye ushahidi au lalama kuhusu zoezi hilo kuziwasilisha kwa tume hiyo katika muda wa siku 7 zijazo.
the Commission can nullify any process if the Commission is convinced that that process was flawed. But the Commission will not immediately nullify before it gets proper, complete, and conclusive information to assist it in carrying out that process.
Na wale wahusika wote watachukuliwa hatua za kinidhamu ili kuhakikisha kwamba zoezi kama hili liheshimike kama vile linavyopasa kuheshimiwa.
Aidha, wote waliofuzu baada ya zoezi hilo watalazimika kufanyiwa ukaguzi na tume ya huduma za polisi kabla ya kuanza mafunzo yao kujiunga na idara hiyo ya usalama. Kwa sasa tume hii inasubiri ripoti kutoka kwa mashirika yaliyokuwa yanaangalia jinsi zoezi hilo lilivyokuwa linaendeshwa.
The Commission shall not undertake to nullify a process based on speculation or suppositions or on innuendo or even on rumors.
Siku baada ya siku, wengi wanajitokeza na madai ya kushuhudia ufisadi katika zoezi hilo. Na amini usiamini, baadhi yao ni maafisa wa polisi ambao wameamua kufichua uovu ulioendelea siku hiyo. Mmoja wa maafisa tuliozungumza nao anadai kupokea lalama kwamba baadhi ya maafisa wenza waliokuwa wakiendesha shughuli hiyo walikuwa tayari na majina ya watu ambao walitaka kuwaajiri, wengi wao wakiwa wamelipa maelfu ya pesa ili kuchukuliwa. Kwa sababu ya kazi na usalama wake, tulinasa tu sauti yake na alituelezea hatua alizochukua yeye na wenzake wawili katika juhudi za kujua ukweli.
Sasa tukaenda tukapanga laini, tukakimbia, nikawa number 1, jamaa ingine pia akawa number 2, jamaa Kenyame akawa number 3, alafu iko kijana mwingine raia akawa number 4.
Kila kitu kilionekana shwari, walipita vigezo vyote vilivyowekwa, ila wasichokijua maafisa ambao walikuwa wakiendesha shughuli hiyo, siku kabla ya zoezi hilo, afisa huyu na wenzake walikuwa wamefanyiwa ukaguzi na daktari na kupewa ripoti iliyoonyesha kwamba ni buheri wa afya. Ila walipofika kigezo cha uchunguzi wa daktari,
Alafu kufika saa 3 saa 4 usiku akatuambia, nyinyi naona mimi nilikuwa number 1. Akaniambia, akaanza na akasema, wewe sio medical fit. Nikamwambia shida iko hapa. Akasema high blood pressure. Sasa nikaonyesha ile karatasi ya duty officer. Akaniambia hapana, sasa tulimaliza maneno kitambo. Hata mara walikuwa wanasema unachoka tu kukimbia, sisi tulimaliza maneno kitambo.
ndilo dhihirisho walilotaka kubaini madai ya ufisadi waliokuwa wamepokea. Kulingana na afisa huyu, chanzo kikuu cha ongezeko la ufisadi huu ni kuwapa mamlaka wakuu wa polisi katika maeneo mbalimbali kuendesha zoezi hilo, tofauti na awali pale maafisa wanaotoa mafunzo ndio walikuwa wakiendesha shughuli hii. Kazi sasa ni kwa tume ya huduma za polisi kumaliza uozo huu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.